Na mtazamaji wa Kikora FMTZ, leo ikiwa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2024, ikiwa imebakia takriban siku 3 kuelekea uandikishaji wa orodha ya daftari wapiga kura, wasimamizi wa uandikishaji wa orodha ya daftari wapiga kura leo wameweza kupata elimu kuhusiana na swala nzima ambalo itaweza kuwasaidia hao weredi ambao wataweza kutumia wakati wa uandikishaji wa daftari la orodha ya wapiga kura. Lakini pia mgeni rasmi ambaye ameweza kuzungumza katika semina hii, Mheshimiwa Mganywa Zota, ambaye yeye ameweza kuzungumzia swala nzima la weledi katika kazi, na hapa.
Ninawasihi sana muwe na ushirikiano mzuri na kuratibu na kusimamia zoezi hili kwa ufasaha. Wasaidizi katika kata na vijiji vyenu wakati wote mtakapokuwa mnahitaji ufafanuzi au maelekezo katika kutekeleza majukumu yenu. Waandikishaji wote ambao mmepewa leo dhamana ya kwenda kusimamia zoezi hili la uandikishaji, la kwanza kama hotuba ilivyosema, mtangulize weledi na uzalendo katika utendaji wenu wa majukumu. Mnafahamu ya kwamba tumekuwa na mchangamano mkubwa sana wa wananchi wetu, raia wa Tanzania pamoja na raia wa kigeni. Zoezi hili tunalokwenda kulifanya kwa mujibu wa kanuni na sheria ni zoezi ambalo linamhusu Mtanzania raia halisi. Ni muhimu mkazingatia kigezo cha uraia katika zoezi zima la uandikishaji, kwa maana ni moja kati ya sifa muhimu sana. Ukiangalia katika kanuni hapa imetajwa mtu mwenye sifa za kuandikishwa, sifa ya kwanza awe ni raia wa Tanzania. Tunaelewana vizuri? Sifa ya pili awe na umri wa miaka 18 au kufikisha miaka 18 tunapoelekea kwenye zoezi la uchaguzi. Lakini sifa ya tatu awe ni mkazi wa eneo, kitongoji au mtaa unaohusika. Lakini mwisho awe na akili timamu. Ni matarajio yetu ya kwamba nyinyi ambao mmeaminiwa katika zoezi hili muhimu mtakwenda kufanya zoezi la uandikishaji kwa kuzingatia sifa na taratibu zilizoelezwa kwenye kanuni hii ya uchaguzi ya serikali za mitaa 2024. Sisi serikali tuko macho na tutafuatilia hatua kwa hatua, na kwa sababu zoezi hili linaongozwa na ujazaji wa fomu, ikitokea tumebaini ya kwamba kwenye kituo chako, kwenye eneo lako ulipoteza umakini na ukatuingizia raia ambao si wa Tanzania kwenye zoezi hili, maana yake ni kwamba tutakuchukulia hatua za kisheria, na maana yake ni kwamba utakuwa umekwenda kinyume na kiapo ambacho mtakuja kukiapa muda si mrefu kabla ya zoezi la kupata mafunzo. Niwaombe sana ndugu waandikishaji, tutangulize uzalendo kwenye zoezi hili. Tunakwenda kuchagua viongozi watakaohudumu kwenye serikali zetu za vijiji na mitaa wakiwahudumia Watanzania wenzetu. Hatutegemei kuona kuna utofauti kati ya waandikishaji wa kata A na kata B, kuna utofauti wa stahiki za waandikishaji wa kijiji A na kijiji B, ama kuna utofauti kati ya mtu A na mtu S. Kwa zoezi la waandikishaji, lipeni na toeni stahiki zao kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea. Kwa zoezi la wasimamizi wasaidizi, toeni stahiki zao na taratibu zao kwa mujibu wa kanuni na maelekezo yaliyotoka. The same way kwa zoezi la wasaidizi, lakini wasimamizi wakuu mpaka kufikia kwenye ngazi ya halmashauri. Kwa yoyote atakayebainika ameleta mzaha au amefanya tofauti na maelekezo kwenye hatua yoyote ya zoezi lolote katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, tutamchukulia hatua mara moja, na hatua ambazo zitachukuliwa zitakuwa ni hatua kali. Inawezekana hata kupoteza kibarua au ajira yako. Kwa hiyo niwaombe sana tuzingatie sheria, taratibu na kanuni katika utekelezaji wa majukumu ambayo tumewekewa.
Kwa upande wake afisa uchaguzi Happiness Ngagabale naye pia ameweza kuzungumzia ni kwa namna gani wameweza kujipanga vyema katika zoezi hilo la uandikishaji wa orodha ya daftari la mpiga kura, lakini pia ameweza kuzungumzia ni tarehe ngapi na mwezi wa ngapi ambapo zoezi hilo litaanza rasmi.
Kwa majina naitwa Happiness Ngagabale, ni afisa uchaguzi halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Kwanza kabisa niseme kwamba tumejiandaa vya kutosha, tayari tumeshakagua vituo vyetu vyote 279, lakini pia tumeshafanya maandalizi ya vifaa ambavyo vitatumika.
kwa ajili ya zoezi zima la uandikishaji, lakini pia tumeshafanya matangazo na bado tunaendelea kufanya kutoa elimu lakini na kufanya hamasa ili wananchi wajitokeze katika makazi yao kwa vitongoji vyote 279. Tumeshafanya mafunzo ya wasimamizi, wasaidizi ngazi ya kata na vijiji katika kwa kulingana na ratiba ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ambavyo ilipaswa tuyafanye tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka huu 2024. Lakini pia leo tumefanya mafunzo ya waandikishaji wa orodha ya wapiga kura. Tayari zoezi hili linaendelea na hivi sasa tunatarajia na kufanya mazoezi mengine ambayo yanaendelea ikiwa ni pamoja na uteuzi wa wagombea pamoja na ratiba zingine ambazo zitaenda. Lakini kimsingi zoezi la uandikishaji linategemea au linatarajiwa kuanza tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi Oktoba, na zoezi hili litafanywa kwa vitongoji vyote 279 na imani yetu ni kwamba zoezi hili litafanikiwa.
Pamoja na hayo, kaimu mkurugenzi Jabiri Timbako naye pia ameweza kuzungumzia, ametoa wito kwa wananchi wote kuhakikisha tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024 kila mwananchi anashiriki katika daftari la uandikishaji wa orodha ya wapiga kura ili kumchagua kiongozi ambaye atakuwa ni bora kwa upande wao.
Naitwa Jabiri Zablon Timbako. Hapa nipo kama kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma, kumwakilisha tu yeye amepata udhuru, amesafiri, lakini pia niko kwenye timu ya uratibu wa uchaguzi kwenye ngazi ya halmashauri, nikiwa kwenye kitengo cha hamasa. Kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuhamasisha jamii ili waweze kushiriki kikamilifu kwenye zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kazi hiyo inaendelea, tunaendelea kupita kuhamasisha kwenye vijiji vyote na vitongoji vyote na kata zote, tunahamasisha jamii kuhakikisha wanashiriki kwenye zoezi hili la uchaguzi. Na kikubwa ambacho tunahamasisha kikubwa sana ni kuhakikisha wanajiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura wa viongozi wa serikali za mitaa. Hilo zoezi linaendelea na tunaendelea kutoa wito kwa jamii, kila raia wa Tanzania mwenye sifa ambazo zimeainishwa ahakikishe anajiandikisha kwenye orodha hiyo ya wapiga kura ili aweze kushiriki kwenye zoezi la kuwachagua viongozi wake kwenye ngazi za kitongoji na kijiji hiyo tarehe 27 mwezi wa 11 utakapofika.
Naye mratibu uchaguzi wa serikali za mitaa Onassis Jackson alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwa majina naitwa Onassis Jackson Mwabusila, ni mratibu wa uchaguzi wilaya ya Kigoma. Leo tuko kwenye mafunzo kwa ajili ya uandikishaji ya orodha. Lengo kubwa la mafunzo ya leo ni kuwapitisha kwenye miongozo ya kuweza kujua ni watu gani ambao wana sifa kwa ajili ya kujiandikisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapa hili zoezi itafanyika leo, kuanzia leo. Kwa baada ya kufanyika hili zoezi, wataanza sasa kwenda kwenye maeneo yao ya kazi kwa ajili ya kuanza mazoezi ambayo ni tarehe 11 mpaka tarehe 20 ya mwezi huu. Kutegemea manake ni kufanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu watu wengi watajitokeza kwenye kujiandikisha na watu watajua jinsi ya kuweza kujiandikisha na watu baada ya kujitokeza, manake watachagua viongozi wao wanataka ngazi ya serikali ya vijiji na mitaa.
Mtazamaji wa Kikora FMTZ, yote haya yametokea baada kwa kuwepo kwa semina ya uandikishaji wa orodha ya wapiga kura katika eneo la Saigoni, ambapo watu wengi wameweza kutoa mitazamo yao, lakini pia baadhi ya viongozi wameweza kutoa elimu juu ya swala hilo la uandikishaji wa orodha ya wapiga kura. Langu jina Harriet Meshi wa Kikora FM.